Kocha wa aina gani Abissay Steven Junior Roman Folz?
Roman Folz ni miongoni mwa makocha ambao wameanza kazi ya ukocha wakiwa vijana sana. Miaka 28, lakini pia mpaka leo ni uzoefu wa miaka 7. Amepita kwenye timu mbalimbali za taifa na ngazi ya klabu Afrika ya Kusini, amepita Misri, Ghana kutafuta uzoefu wake. Lakini nakumbuka 2017 18 akiwa kwenye timu ya Eagles alikuwa chini ya kocha Sebastian Desabre, huyu kocha wa Kongo DR wa sasa ambaye amewahi kupita Uganda.
Amewahi kupita Uganda, correct.
Yes, Mfaransa mwenzake. Huyu ni Roman Folz, ni raia wa Ufaransa. Kwa hiyo alihudumu kwenye hiyo miaka michezo 8 ya kuwa msaidizi. Lakini 2018 19, ama 19 20 kuendelea ndipo alikaa na Sebastian Desabre kwenye benchi la ufundi timu ya taifa ya Uganda, ambapo walienda AFCON pamoja na Tanzania walikuwepo, na Uganda walitoka hatua ya robo finali. Kwa hiyo Sebastian Desabre wakati anacoach Uganda alikuwa naye pale kwenye kalenda ile, alikaa kwenye michezo mingi, michezo almost 22 chini ya Desabre, ambaye amemfundisha vitu vingi sana ikiwemo maintenance ya mechi. Lakini baada ya hapo kwa wakati tofauti amepita Mamelodi Sundowns, wakina Mokisi walikuwa nao, Miguel Cardoso ambaye kwa sasa ni kocha wa Mamelodi. Lakini amewahi kupita pia kwa michezo miwili chini ya Didier Gomes Da Rosa ambaye aliwahi kupita Simba. So kuna profile ya makocha wazoefu ambaye amekuwa nao, amechota maarifa kwa muda mrefu kwenye timu ambazo amepita. Sasa kuwa kocha mkuu kwake amekaa kwenye vipindi vichache kwenye timu ambazo amepita. Amewahi pia kuhudumu kama mkurugenzi wa michezo Amazulu kwa muda mfupi, miezi miwili. FIFA alienda, nadhani alikaa kama miezi 8 hivi kwenye eneo la maendeleo ya soka na nini. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa sasa anahitaji ajipambanue kwenye career yake, kuanza kuonyesha yeye ni kocha wa aina gani. Huku kwengine amekuwa assistant na amekaa muda mdogo ambao hautoshi kusema hiki hapa ni mafanikio yake ya kushika kama makombe, sababu ni ngumu kumpima hivyo kocha msaidizi. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wameangalia brain yake anavyotafsiri mbinu za kimchezo, wameangalia namna ambavyo amepata uzoefu kwa makocha, lakini kikubwa kuliko chote wameangalia hamu yake ya kutaka kufanikiwa, kuanzisha legacy. Hiki ndicho ambacho nadhani Yanga wamevutiwa nacho zaidi.